Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, ni kualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuiangazia yale ambayo yameweza kuandikwa kunako kurasa mbalimbali za magazeti. Lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha vema, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Ni kusihi kuungana nasi kuanzia sasa mpaka hapo tutakapotamatisha kipindi chetu. Nikuambie kwamba unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. Pia tunafahamika kama Kismaty TV. Unaweza kulike, kushare na kucomment, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu. Nikualike kwa moyo mkunjufu kabisa. Mimi ni Steven Lameck mtaalamu, nikusihi kuungana nami kuanzia sasa mpaka hapo tutakapokuwa tumetamatisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Na kama kawaida tunaanza na gazeti la kimichezo, gazeti la Mwanaspoti. Simba kichuya, mchezo mzima upo hivi. Simba kulipa shilingi milioni 300, TFF yabebeshwa zigo la lawama, baba mzazi wanasheria wafunguka na Mungu da. Lakini kwenye ratiba ya VPL kesho Ijumaa ni Mtibwa Sugar VCKMC, mchezo utakaopigwa majira ya saa 10 za jioni. Masta Yanga Sports Club wahama jiji Bala, Man United yarudi kwa CR7, Yanga Sports Club ya bana kwa Morrison. Hizo ni habari kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma, bosi Juventus yapiga chini ishu ya Pogba, Auba aibuka. Wenye mishahara mikubwa Arsenal ni Ozil, Lacazette, Pepe, lakini pia Kolasinac, bila kumsahau Granit Xhaka. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi, mtihani kwa mawaziri ni baada ya rais kuchambua sifa na udhaifu wa mawaziri na manaibu wao. Lakini habari nyingine inasema wafanyabiashara waelezwa sababu za kuwekeza Zanzibar. Habari ukiipata kwenye ukurasa wa pili. Ajinyonga kidai mkewe si mwaminifu na ni mshirikina. Mambo hayo bwana. Kilimo na bustani kilichosaidia kuacha ujangili. Sakata la Kichuya doa jingine TFF. Madaktari watoa neno kupanda kwa joto mikoa 15. Kesi yaanika jinsi ofisa TRA polisi walivyonyanyasa wafanya biashara nchini. Mshike mshike katika kiapo. Habari ukipata kwenye ukurasa wa 5. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi kwenye michezo, sakata la Kichuya ni doa jingine TFF. Biashara mambo magumu yalazimishwa suluhu. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo, shilingi milioni 400 la Mponza Teddy Geita, JPM mkajitume. Hiyo ni habari ambayo naipata kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Mwananchi. Aliyeshindwa kusoma kiapo apoteza uwaziri. Mamlaka ya hali ya hewa yatahadharisha joto kali miezi 4. Na sasa ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Magufuli atoa maagizo mazito kwa mawaziri, ataka kila mmoja kuwajibika, ataja sababu kuteua wazee, Umi kwenda makamu wa rais, anyang'anywa tonge mdomoni kwa kushindwa kusoma kiapo. Hiyo ni habari ambayo naipata kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Lakini tukahitimisha kwa kuliangazia gazeti la Majira. Vipigo Taifa Stars kuwang'oa mawaziri, naibu waziri wa madini yahenyeshwa na kiapo. Ni wakati wa kuapishwa mawaziri, Magufuli kumteua mwingine, digrii yake kuchunguzwa, kero asili za serikali kutumwa kwenye magrupu. UWAST ACT Wazalendo wameonyesha uzalendo kwelikweli. Mahakama EAC yasimamisha ushuru 25% bidhaa za chupa. Mamlaka ya hali ya hewa yatangaza ongezeko la joto. Lakini kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Majira, vipigo Taifa Stars kuwang'oa mawaziri, Rais Magufuli achoshwa na Simba Yanga adai zinatuchelewesha. Rungu la FIFA la wakutanisha Fasta vigogo wa Simba. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo, nikusihi kuendelea kuwa nasi kwa sababu bado tuna habari mbalimbali kwa ajili yako. Nikwambie tu endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, lakini subscribe YouTube channel yetu inayojulikana kama Kismaty TV. Mimi ni Steven Lameck niliyekuwa hapa nikikuongozea yote uliyopata kuyasikia. Nikusihi kuendelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuata.